Tuendelee na Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Magomeni Makanya jijini Dar es Salaam wameeleza namna wanavyopata kero ya usumbufu unaotokana na mtaa huo kujaa maji kila mvua zinaponyesha na kusababisha kuugua magonjwa ya mlipuko. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema licha ya hali hiyo kuripotiwa mara kwa mara kwa uongozi wa serikali ya mtaa ili taarifa zao ziwafikie ngazi za juu, lakini bado hali ya mtaa huo inaendelea kuwa hivyo, jambo ambalo wanasema linaendelea kuwaathiri kiafya.
Maji mvua zikinyesha hakupitiki, maji yanajaa mpaka ndani, watoto wameugua dengu, mimi mwenyewe pia nimeugua dengu. Barabara hakuna sehemu, hata magari yanapiti kwa sababu ya maji yamejaa. Tunachoka jamani, tumechoka. Kila tukilalamika, naona hili swala halifanyiwi kazi. Watoto nao magonjwa mapele kwa ajili ya huu mchafuko tu wa maji barabara. Tunachoka. Na hii ni mara ya ngapi? Mara ya pili tunalalamika.
Ushauri wako ungekuwa nini?
Ushauri wangu naomba serikali walifanyie kazi, maanake tumeshachoka muda mrefu tukisema, kila tunavyosema. Naona hili swala alifanyie kazi.
Kiukweli uhalisia mwenyewe unauona hali kwa mtaa huu, mimi mwenyewe huwa nashangaa sana mara nyingi, kwa sababu hizi mvua za juzi hapa palikuwa ni huwezi kupita. Unaona hata hicho kifusi tumekiweka hapo, tumejitolea sisi wenyewe, na sio mara ya kwanza. Huwa mimi mwenyewe najitolea vifusi hapa, na mwaga malori ya vifusi hapa, lakini hatima yake serikali haitizami ile hali.
Yaani changamoto yetu hapa, mvua ikinyesha, madimbwi maji hayasambai kama yanavyosambaa, yanatuama. Kwa sababu mtaa wa Lalago kuna madimbwi kama sita, la kwanza pale, la pili, la tatu, la nne, la tano. Kwa hiyo maji hayatiririki kwenda huku ili yaende bondeni. Kwa hiyo maji yanatuama hapa hapa mtaani.
Na sasa ikishatokea hali hiyo huwa mnafanyaje?
Hatuna la kufanya, la kufanya hatuna.
Ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu ni miundombinu, kwa sababu ikipita greda ingesawazisha, kwa sababu huku bonde huku kilima. Kwa hiyo huku natakiwa kusawazishwa ili maji mvua ikinyesha maji yaende.